Alikuwa secretary wa nini wa Jubilee. Unasikia? Na alikuwa rafiki wa UHURU KENYATTA hivi. Unasikia? Sasa Wakenya wanadhani eti UHURU KENYATTA is out of politics. That is very wrong. UHURU KENYATTA amejua vizuri RUTO hawezi toka bila Wajaluo. RUTO hawezi toka bila Wajaluo. Na hao Wakikuyu wanapiga mdomo hapa, hawana kitu. Hao wanaendanga maandamano. Watu wanakula waru wanaweza enda maandamano. So Mr. Speaker, unakulanga waru. So Mr. Speaker, unajua Speaker, mimi kuna vitu nishasoma mara mingi. Kwani wewe ndio wewe unakulanga waru?
Bwana, kwani wewe peke yako ndio unakulanga waru?
Speaker, unajua Mwafrika ni ngumu sana. Unajua Speaker, hizi vitu yenye inafanyika kwa hii bunge ndio vitu hata RUTO alisema eti wengine wananyamba nyamba, Matiang'i akacomplain. Mimi sijaita jina mtu, huyu ana complain. So Mr. Speaker, Raphael TUJU, genuinely speaking, Mr. Speaker, is a Luo like me, Mr. Speaker. But najua tu vizuri, Mr. Speaker. To my sense, Mr. Speaker, bwana huyu jamaa hajakuwa abducted na government. Raphael TUJU hajakuwa abducted na government. Na hiyo I'm very sure 100%. Na hii ni kitu hao watu wanataka kuleta conflict between Mjaluo na clan Wakale hapa, Mr. Speaker. Unasikia? Hii ni kitu najua. So Raphael TUJU, wacha kujiabduct, my friend. Tunataka sahi Kenya iende mbele. Tunataka sahi tusonge mbele, tusonge nyuma. Anakuabductia nini? Anakuabductia nini? Uko na shamba eka 21. Hizo ni zako, mali zako. RUTO hana haja nazo. RUTO ameiba shamba mingi. Wacha nimalize.
Order, order.
So Mr. Speaker, wacha nimalize, Speaker. Yeah. Speaker. Speaker. Mimi ningependa kuambia Raphael TUJU, we are aware and we understand that William Samoei RUTO is the master of grabbing lands. Therefore, William Samoei RUTO does not have anything to do with Raphael TUJU's land, Mr. Speaker. So nikisema hivi nasema kitu najua na mimi ni mtu amesoma. Hey. So, I'm learned and I'm talking with my learned friend mwenye amepiga class 8. So, ningependa kuambia Wakenya tu 2027 tuchukue kura. Speaker, kama unaangalia siasa ya Kenya venye inaenda, kusema tu kweli Mr. Speaker, eti 2027 RUTO simame na all opposition wa agree eti wanapeleka Sifuna. Bwana RUTO anashinda asubuhi na mapema.